Mi naitwa Mary Rusimbi, ni mwanamama ambaye ameshashughulika na shughuli nyingi za kupigania haki za wanawake katika ngazi mbalimbali. Sasa niko kidogo nimepumzika, najiita nimeretire, lakini sijachoka. Kwa hiyo nafanya mambo bado mengi. Mimi kwa leo nimefurahi sana. Kwanza kwa waandaji wa hii shughuli ya tuzo la wanawake kwa kupitia Women Power for Development. Nawashukuru sana kwa kunifikiria na kunikaribisha, kwa kuwa nimejifunza mengi na pia nimeona nguvu iliyoko katika wanawake hawa ambao kwanza sio tu wale walioandaa, hata wanawake waliofika hapo. Na pia kwa upande wa tuzo nimefurahi sana kwa sababu nimeona kitu na kujifunza na kuendelea kukitumia, nitakitumia katika shughuli zangu zingine, kwamba mwanamke mwenzio au wanawake na vijana zaidi wanapofanya kitu watambue, na ukishawatambua wape thamani yao. Na nafikiri ndio hichi kimetokea hapa, wamewatambua katika sekta mbalimbali. Nimeona sekta ya kila aina, na pia wamewatambua kama wajasiriamali, lakini la mwisho wamehakikisha kwamba wanawaonyesha wote washiriki.
Mimi naitwa Violet Konyani, ndio mkurugenzi wa taasisi ya Women Power for Development, taasisi ambayo inajishughulisha na masuala mbalimbali ya mabinti pamoja na wanawake katika kuwapa elimu mbalimbali za kujitambua, ujasiriamali, afya ya akili na vitu mbalimbali vinavyohusiana na wanawake na mabinti. Kiutaratibu sisi huwa tunatoa mafunzo kwa mwaka mzima kuanzia Januari mpaka mwezi wa 10, then mwezi wa 11 huwa ni mwezi ambao tunautumia kwa ajili ya kushukuru kwa kazi zetu tulizofanya kwa mwaka mzima, pia kutoa zawadi sasa kwa wale wanawake na mabinti ambao wamefanya vizuri kwenye sekta mbalimbali.
Natasha Ali ni mwanamichezo, naendesha viatu vya matairi, ni malkia wa kuendesha viatu vya matairi Tanzania, na siku ya leo kwenye Women Power and Development Awards nimeweza kushinda tuzo ya mshindi sekta ya michezo. So the award goes to Natasha Ali.
Hongera sana.
Asante.
Unawaambia nini wasichana wenzako, mabinti ambao wanaona kwamba huu mchezo ni hatari na ni kwa wanaume pekee?
Actually ninachoweza kuambia mabinti, wasichana wenzangu na jamii nyingine ni kwamba viatu vya matairi guys, sio mchezo hatarishi kama tunavyodhani. Ni mchezo mzuri kama michezo mingine. Ni mchezo ambao inajenga afya kama michezo mingine, ni mchezo ambao pia una fursa kama michezo mingine. Kwa hiyo msiogope. Mimi leo nimeshinda tuzo kwa ajili ya hivyo viatu vya matairi. Kwa hiyo viatu vya matairi navyo ni fursa, na hii tuzo ninaidedicate kwa community ya waendesha viatu vya matairi wenzangu Tanzania nzima, kwamba tusikate tamaa, inawezekana, tunaonekana.